Ndugu zangu, Mungu apende wakosefu wapotee, bali watubu na kuishi maisha ya fadhila. Njia ya kustahili msamaha wa Mungu ni kutoa sadaka, kusali na kufunga. Tumtolee Mwenyezi Mungu maombi.
Ee Mungu Baba, e Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize maombi. Ee Mungu Baba, e Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize maombi. Utusaidie kutumia muda wa Kwaresima kujirekebisha kiroho, yaani kuacha mazoea yetu ya dhambi na kujitahidi kukufuata kwa moyo mmoja. Ee Mungu Baba, e Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize maombi. Utuimarishe kuungama makosa yetu ili kupata kuponywa na kuokolewa katika mwenendo wetu mbaya. Ee Mungu Baba, e Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize maombi. Utupe Roho wako Mtakatifu atuangaze kutambua kwamba njia bora za kufunga ni kuwalisha wenye njaa bila kupandisha bei ya chakula. Ee Mungu Baba, e Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize maombi. Njia nzuri ya toba ni kuwaombea wengine. Ututie moyo wa kusali kila siku. Ee Mungu Baba, e Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize maombi. Majivu ya siku ya leo yanatukumbusha kifo chetu. Maana yake kutumia muda wa maisha duniani ili tukaribishwe mbinguni. Utuongoze kutumia muda wa maisha yetu vizuri, kujitayarisha kwa maisha ya baadaye mbinguni. Ee Mungu Baba, e Mwenyezi wa milele, tunakuomba usikilize maombi.
Ee Baba wa huruma, bila msaada wako hatuwezi chochote. Kwa hiyo ufanikishe maombi yetu tunayokutolea jioni ya leo, kwa jina la Kristo Bwana wetu.